Sijui kama mmesikia fundi wenu aliwaambia akina mama mzae. Aro. Akina mama mliambiwa ukisikia tu boli imeingia tu hivi, serikali itakutake care. Wacha. Yaani unaweza pale huyu jamaa anaongea vitu za ukweli na hakuna kitu hata moja hapo ya ukweli. Ati mama na mtoto akuwa pale clinic atawatake care. Hmm? Ne baba mtoto pia na mzee sijui nani wote atawatake care, mtakuwa safe, mtakula. Mtakula nini na hospitali zenyewe hata madawa zenyewe wananga. Unaambiwa sijui ati hii dawa maybe tutakuandikia utaenda ununue kwa chemist fulani, si hapa hatuna. Mnakosa aje na we. Alafu watu wamekaa chini ati "Eh," wanapiga makofi, mnapiga makofi ya nini? Makofi ya nini? Hmm? Jamaa amekaa najua tu anawadanganya nyinyi. Mnajua mnapiganga hizo makofi zote anaona tu nyinyi mafala nyinyi. Anakaa tu hivi chini hata mwenyewe anakaa. Naongea tu uongo na sitafanya lakini nyinyi mnajua mafala pia. Ati "Eh," kumpa.
Lipa mama apate mtoto, lakini sio kazi yako sasa ati kila siku kila siku kila, hapana, hapana. Ati wewe bwana nani, ati unaambia mama ati si unajua ile mahali ni free, wacha sisi tuendelee. Hapana, hapana, wacha mama apumzike bwana. Kwa mama bora tu usikia kwamba ball ishaingia. And
Siku za kampeni zinakaribia, mtukutu wanaanza. Ati wewe bora tu ball usikie imeingia chwa, tuachie hiyo kazi for 3 months. Haya, tuende nalo basi.
Tumesema hatutaki fundi mwizi, hatutafanya kazi na fundi mwizi. Hey, mnanimaliza. Na hatutaki injinia pia, tunataka mtu hey, mmenikoroga. Mmesema hamtaki fundi mwizi. Hey.
Mimi kitu naweza sema, Kasongo aleta pay bill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Hi guys, welcome back to our YouTube channel. So, hey, apparently our president has just promised us something bana. Yeah? Yani president wetu amekaa tu hivi akaona it's high time imefika ile wakati ya kushughulikia wamama na wale wenye wako na mimba. Yani hiyo time yote, all those years. So this is the time that ameona it is the perfect time ya kushughulikia Linda Mama, cause actually Linda Mama ilitolewanga. Unaona watu walikuwa wanazaanga bure by the way. Na alafu after sometimes ikatolewa venye the new president aliingia, Dr. William Samoei Ruto. Now so this time round ameamua kukuja hapa venye atadeal na Linda Mama, venye sijui itashughulikia baba mama, yani like ukishapata tu mtoto hivi wewe usijali. And you know that our president has promised us so many things. Kama mnajua tu promises zenye tumepatiwa ni mingi sana bwana, ni mingi sana na mingi ni kama hazijafanywa. So vitu sisi tunashangaa. So wewe unafikiria do you think, yani like yani kurisk kupata mtoto ndio uone kama serikali inafanya, hmm? Do you think it's a good idea, man? Cause it's crazy man. Like yani time yenye tunajua next year anatoka ndo sasa anaanza kupromise us vitu zingine zenye haziko. So Kenyans manze wamejam na hii story and they are wana rant about it and they are angry about it. Listen to more reaction on Kenyans, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel.
Msiingize hiyo we, ukijaribu wewe. Haya, wewe enda ujaribu hiyo ujinga. Si tulikuwa na nyinyi free wifi. Simu utakuwa unapiga inalia, inaitana, unaongea mwaka mzima. We, sikizeni. Sikizeni hizo vitu at your own risk. Enda tu wewe ugojee boli ingie chwa. Utakuwa unatupigia simu ukilia. We.
Alikuwa anaendelea tu vizuri until akataja mzee ndani. Hey.
Kila kwa mama bora tu usikia kwamba ball ishaingia. Kuanzia hapo kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic Mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila
Yaani si linda mama tena. Ishakuwa linda jamii. Alianza tu vizuri, kitu ilikuwa tu shwari until nikasikia mpaka mzee. Roho ikasema hapa hapana. Roho imekataa tu yenyewe. Anyway, amkeni tunaenda Singapore. Nawaambia hii Kenya vitu zinaenda mbio. Syllabus nayo iko mbio design nyingine napenda. Mr. President, I like it like that. Wacha syllabus ikimbie mbio. Tumalize tu graduate. Tujikute Singapore. Unajua graduation ni Singapore. Tukisha nini maliza syllabus, graduation tunaipigia Singapore. Design hiyo. Katambe.
Did this guy come from? I realized that in 1999, when he was director of election in Kano, some 77 million shillings was lost at the Kenya Pipeline Corporation. The person who was arraigned in court, William Ruto, and Julius Sunkuli was his lawyer.
Okay.
So I continue, I look at his record as Minister for Agriculture. Some mysterious maize scandal. Then he came forward and said, tunaendea mahindi Mexico. In 2 days, mahindi iko kwa port hapa. Tukauliza, so people were asking. I was just a young person, but I could join the dots. Akasema, hapana, mimi sikusema Mexico, nilisema maize iko. You know, it looks comical.
So Mexico looks like Mexico.
So maize iko. So nikaona huyu jamaa. Actually, when you go back into the archives of his speeches, you will see it. Then when he was minister for higher education, there was a proposal to have a TVET in every constituency. The funds for that program mysteriously got lost. Who is the minister? William Ruto. Maize scandal? William Ruto. And you remember the thing that Jirongo used to talk about. They started a business together, Venture Africa, tourism company, something like that. He later on realized that he has been shortchanged.
Jirongo. Shortchanged.
Jirongo was shortchanged. And also...
Ilinda jamii, ilinde mama, ilinde mtoto na ilinde mzee. Kwani kuna mama anaweza kupata mtoto peke yake? Eh?
Teknolojia.
Iko contribution ya mzee ama namna gani? Eh? So tulinde mama peke yake ama tulinde jamii? Mama, mtoto pamoja na ule mtu. Ama
Ambia hao wanasiasa, no time to change. Tunatumia marking scheme ya 2024 finance bill. Hiyo ndo tunatumia sahii, hata ufanye nini. Marking scheme ni ya 2024 finance bill. Ehe, wacha tuone. Wacha tuone. Hakuna vile mtatuambia ati sasa saizi suddenly you have become very good. Suddenly you have become a good person. Wewe, marking scheme ni ya 2024.
By the way, hatutumii notes za this year, tutumii hata ufanye nini sahi, it's already too late by the way. Notes in the 2024 when the Gen Zs were killed, 2024 when we try to reject finance bill and you MPs mkaenda mkavote. We have the list manze and we will never forget. By the way, kama MP wako alivote finance bill na umrudishe, we uko na shida. Uko na shida because that someone who doesn't care about you. So notes tunatumia za 2024, we are not using any more hizi notes za sahi ati wewe ufanye nini, hata uende hata sahi do, hata using'ang'ane kujenga barabara, wacha tu. MP mwenye atakuja next year atajenga barabara. Wewe sahi mimi kitu naweza kuadvise as an MP, kama ulivote finance bill, kama ulifanya vitu crazy crazy, kama you have not been working, focus on eating the money bwana. We kula tu pesa, kula tu pesa, kula tu pesa, ujue venye next year unarudi una invest, unaona? Kwa sababu hapo naye kurudi itakuwa tricky kidogo, itakuwa ni ngumu kidogo kidogo tu, si ati ni sana, kidogo tu. So we fanya vitu zingine, but mambo ya kurudi we jua tu ni ngumu. So we jibambe manze, not za 2024. If you didn't work in 2024, if you voted for yes finance bill in 2024, Hey, bye bye, bye bye. That's what Kenyans are saying. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget to support this YouTube channel.